Wakati ajali inatokea, huyu alikuwa na overtake. Hii gari alipokuwa na overtake kwa haraka mno, ndo akamgonga huyu mama alikuwa anavuka, kwa sababu yeye alivyo overtake kwa mbele yake hakuangalia kama kuna mtu, akamgonga akamdondosha chini, tena akamwanzia mbali, akamgonga hapo mpaka kule mnapoiona tukio linakoonekana, kambimbilisha kwa nguvu sana, na inaonekana alikuwa mwendo kasi.
Nilivyoona tukio kama tukio, huyu bwana dereva huyu amekuja resi sana, aseme amkwepe huyu nani mwenye Costa. Mama mmoja alikuwa anavuka hapa, yeye itabidi afanyaje? Aingie kwenye nani? Kwenye mtaro. Yule bi mkubwa ndio ile huu chini akawa ameshindwa kujitambua. Watu wa jamii ikaje sababu spidi ilikuwa ni kali sana, afu aelewe kama kuna nani, kuna jamii.
Kuwa naifuata Costa. Sasa ile Costa ikawa imepaki, ikiwa na maana kwamba inachukua abiria, mimi nikaa nimetoka. Sasa wakati natoka, kumbe kuna watu walikuwa wanavuka. Kwa hiyo hapa nikawaona hapa kwa hapa, nikajaribu kufunga breki, ikabidi nije, wakawa kama watatu wameachana, yaani mmoja yuko mbele, mwingine yuko katikati, mwingine yuko nyuma. Nikiwa spidi sawa, angalia nilipoingilia ni hapo, na ajali ilikuwa ni hapa kwa hapa, na huwezi kutembea spidi kwenye njia kama hii.